Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول المولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وذكرهم بأيام الله. Hakika furaha tena kuhudhuria katika darasa ya adhuhuri, na leo ikiwa ni mwezi 19 ya Ramadhani, na yakionyesha haya yaonyesha Ramadhani tupungia mkono wa kutuaga. Ya kuzungumza ni mingi sana katika mada yetu ya leo, na ndio katika mazungumzo mimi na baadhi ya wahusika ikawa nimeomba nipewe siku mbili, lakini ikatokezea dhurufu, ikawa siku ibakie hii moja. Inshallah taala tutazungumza kwa kadiri ya hali atakayowafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika khilafa Sayyidina Umar bin Khattab, baada ya mtume kufa ikaanza khilafa, na muda wa khilafa amezungumza mwenyewe mtume. Katika khilafa Sayyidina Umar, siku moja ilimjilia barua. Ile barua yasema imeandikwa Shaaban, mwezi wa Shaaban. Maswahaba wakawa waulizana, hii Shaaban iliyoandikwa hapa ni gani? Ni ya mwaka huu tulionao ama ni ya mwaka jana ama ni ya vipi? Yani zikawa zimelandamana kidogo hizi kadhia. Kwa ushauri masahaba wakawafikiana, kwa ushauri wa khalifa wao Sayyidina Umar, tuandikeni kalenda, tuweni na hii miezi tuipangeni, yani kwa mwezi wa kwanza, wa pili. Miezi ilikuwepo kabla ya miezi ilikuwepo, lakini kwa mpangilio wa kalenda tuweke gani mwezi wa kwanza? Hapa zikaja rai tofauti. Kuna maswahaba walisema tuwekeni mwezi wa kwanza wa kalenda yetu ni Ramadhani. Wakaulizwa na wengine, kwa nini Ramadhani? Wakasema kwa sababu Ramadhani ndio mwezi hapo kwamba Qur'ani imeteremka mosi. Pili, Ramadhani ndio mwezi hapo kwamba kulipatikana vita vya Badri. Sawa, tumesikia fikra, weka kando. Mwingine mwenye fikra nyingine, wakaja wengine wakasema tuwekeni mwanzo wa kalenda iwe ni Rabiul Awwal. Kwa nini Rabiul Awwal? Sababu katika Uislamu hakuna tukio kubwa kama tukio la kuzaliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Marhaba, tumesikia, weka kando. Mwingine zikaja zile rai, lakini rai ya mwisho iliyopita wakaona kwamba tukio kubwa zaidi kuliko yote ni hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndio wakaafikiana kwamba kalenda ianze Muharram. Lakini pamoja na kwamba kalenda ianze Muharram, bali kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakijua ule utukufu wa Badri mpaka walipendekeza kalenda ianze kwa sababu ya wakati wa Badri. Hii ni sehemu ya kwanza. Wakati Mtume ameondoka Maka akaenda Madina, pale Maka kuna watu waliwaacha katika Banu Hashim, familia yake, na ni wengi tu, mashangazi zake, ammi zake, aliwaacha pale Maka kwa dhurufu fulani. Jumla ya watu waliobakia Maka, kuna mwanamke aitwa Atika binti Abdul Muttalib. Huyu Atika ni shangazi yake Mtume. Huyu Atika na babake Mtume ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Huyu Atika siku moja asubuhi mapema alimuita Sayyidina al-Abbas, na huyu Abbas naye ni ammi yake Mtume Muhammad. Akasema niteni Abbas, asubuhi mapema sana.
Abbas akiitwa, Atika yuamwelezea ndugu yake, amwambia na kadhia nataka nikuelezea, lakini kidogo ni mzito. Atika amwambia Sayyidina Abbas, jana usiku kwa mkia leo nimeota. Umeota nini? Asema nimemuota mtu ameingia katika mji wa Maka, akawa yule mtu yuwazungumza maneno makali sana. Akisemaje? Asema yule mtu akawa yuasema, ya ahla hudur infiru ila masari'ikum fi thalath, enyi watu wa vitimbi tokeni mwende mkauawe baada ya siku tatu. Atika ameota ndoto, kuna mtu azungumza haya maneno. Alipozungumza maneno kama haya, yule mtu wakamkusanyikia watu wengi wa Maka, wakawa wamekusanyikia watu wengi. Yule mtu alizungumza yale maneno akapanda juu ya Al-Kaaba, akasema tena maneno kama hayo hayo, ya ahla hudur infiru ila masarikum fi thalath, tokeni mwende mkauliwe baada ya siku ngapi? Siku tatu. Yule mtu akateremka juu ya Al-Kaaba, akapanda juu ya jabali dogo Banu Qubais, jabali kidogo tu. Alipopanda juu ya jabali yule mtu akasema tena maneno kama haya. Baada ya kusema maneno kama haya, yule mtu akavunja jiwe juu ya jabali, alafu akaliachilia katika mji wa Maka. Atika amwambia ndugu yake, lile jiwe lilivunjika vipande vipande, vipande vingi vikavunjika, lakini ikawa vipande vile vya lile jiwe vaingia katika kila nyumba ya watu wa Maka. Nyumba ile kijiwe kimoja, nyumba ile vijiwe vitatu, nyumba ile vijiwe viwili, yani ikawa latawanyika lile jiwe. Kisha nikaamka na kuomba ndugu yangu Abbas, hii ndoto haina uzuri kwa watu wa Maka, na kuomba usimwambie mtu, bakia nayo ni akiba, maneno ninakupatia, nyamaza hivyo hivyo. Wakati atoka nyumbani kwa Atika, Sayyidina Abbas akili yake yazungumza kuhusu ndoto. Kielezo jambo ndivyo ilivyo, ukiachana yule mtu utakuwa ilikuwa vipi yule jamaa, ilikuwa vipi? Sasa akawa yeye aongea kuhusu ile ndoto na akili yake. Akifika njiani amwona Al-Walid ibn Utba, anaona kwa rafiki yake mkubwa sana, rafiki yake mkubwa sana. Kaambia Walid, ngoja nikwambie, nyumbani natoka nyumbani kwa dadangu, amenielezea kwamba ameota ndoto, ndoto yenyewe yaeleza 1, 2, 3, 10, lakini katika ndoto yenyewe amenipatia sharti nisimwambie mtu. Mimi wewe ni rafiki yangu wa karibu, naamua nikwambie, lakini nakuomba na wewe usimwambie mtu. Wangapi ashaambiwa huyo? Wa pili. Huyu Walid bin Utba akaenda nyumbani kwake, akifika muona mwanawe Utba bin Walid bin Utba, mtoto wake yuko pale nyumbani. Mwanangu njoo. Namuona Abbas pale njiani, amenieleza kadhia, ndugu yake ameota ndoto, lakini hii ndoto yenyewe nakuomba kwa sani yako usimwambie mtu. Ni wangapi huyo? Kila anayeambiwa usimwambie mtu bana, tafadhali. Kama ulimwengu wetu wa leo umetumia clip wewe, jamaa amekutumia clip kisha kuandikia chini message fupi, kwa hisani yako usimtumie mtu hii message clip. Yeye alikuona wewe ndio mwaminifu kwake, kumbe na wewe kuna mwingine mwaminifu kuliko huyo aliyokuambia hii maneno, na wewe mtumie yule mwingine, ame yule mwingine naye amtumie mwingine. Wanazuoni wakwambia ma baina shamsi wa duhaha, baina ya asubuhi na masaa ya dhuha, ile ndoto mwaka mzima imejulikana na kila ambiwaye usimwambie mtu bana. Masaa ya saa 4 Sayyidina Al-Abbas ametoka nyumbani kwake aenda kutufu Al-Kaaba. Akifika msikitini aona watu wengi, vikundi kundi vimesimama pale, watu watatu pale, watu sita, watu wengi wamesimama, lakini pembeni kuna Abu Jahli kwa peke yake. Anambia na kumoja, wewe mimi najua utakuja. Una shida gani? Amwambia mimi sina shida, mimi kadhia yangu nenda kafanye tawafu, ukiregea nina mazungumzo na wewe.
Sheikh Muhammad Ali Swabuni aeleza kisa, asema wakati huno Sayyidina Al-Abbas yuambiwa na mazungumzo na wewe na haijamkliki huyu jamaa ana maneno kuhusu ile ndoto, haijamkliki. Maanake ajua ile kadhia bado haijapita, iko watu wawili watatu. Akaenda akatufu Al-Kaaba, halafu akarejea. Aliporejea Abu Jahl amuuliza Abbas, mata dharat fikum hadhihi nabiyya, huyu mtume wa kike kwenu ameanza lini? Amuuliza huyu mtume wa kike ameanza lini? Akimkusudia nani? Yule aliyeota ndoto Atika. Ama kafakum, amuuliza Sayyidina Abbas, ama kafakum an tatanabba rijalukum hatta tatanabba nisaukum, Banu Hashim hamutosheki mumedai utume kwa wanaume. Akikusudia nani? Mtume Muhammad. Hivi sasa mwadai utume kwa wanawake. Kuna nini? Mbona sikuelewi? Ambao atanielewa. Atika asema ameota ndoto na mtu wa kwanza alikuelezea wewe, uelewi nini hapo? Ndoto gani ambayo sikufanya hujui? Wakati hawa watu wote unaoona kwenye Al-Kaaba hapa, wale pale, wale, hawa watu wote hao unaoona hapa wazungumza kuhusu ndoto ya Atika. La ilaha illa Allah. Shavuja story imevuja kwa sababu ni wewe ndio ulivujisha, ulimpatia mtu mmoja pale. Abu Jahal amwambia Sayyidina Abbas, nataka siku tatu zikifika watu watoke wende wakauliwe. Wasipotoka watu baada ya siku tatu nitakuja niandike barua, alafu barua nitaweka kwenye Al-Kaaba. Barua yenyewe iwe yasema kwamba nyinyi Banu Hashim ndo akdhabu baitin fi Quraish, warongo wakubwa ni nyinyi. Sayyidina Abbas akawa mnyonge, akaondoka msikitini kuelekea nyumbani. Akifika nyumbani awaona wanawake Banu Hashim wamekaa wamsubiri, bana wewe ona hii miti hapa ni yako, keti hapa. Wanawake mmepeleka heki, keti ujibu maswali. Kwa nini wanaume Banu Hashim mumevia kiasi hichi? Wanawake wamuuliza, kwa nini mumemwacha Abu Jahal akawatukana wanaume mpaka akawamaliza? Sasa yeye ameingia kutukana wanawake, nyinyi kila kitukana mumwangalia tu, mumwangalia tu, mumuogopa huyu mtu? Abbas amwambia hatumuogopi, na mimi sina fujo na ule mtu, lakini fujo langu mtalisikia ile siku ambayo kwamba atabandika barua kwenye Al-Kaaba kwamba sisi ni warongo. Hapo ataona fujo langu. Tulieni, tulieni, huyu jamaa anijui. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, ikapita siku ya tatu. Siku ya tatu Sayyidina Abbas akaenda mapema msikitini. Lengo lake ni Abu Jahal kuja na barua apambane naye vikali. Asema muda si mrefu Abu Jahal ameingia. Alipoingia Abu Jahal, Sayyidina Abbas kabla hajamsalimia, macho yake kwanza alimwangalia kwenye mikono yake. Je, barua anayo ama hana? Akimwangalia mikononi, barua hana. Alichonacho, ameingia msikitini, lakini ana wasiwasi mkubwa sana. Yuaenda hivi, akiregea hivi, yani kama kwamba ameshikwa na wazimu huyo Abu Jahal. Sayyidina Abbas akaona haya mambo si ya kunyamaza, hemu nimuulize wewe bana, una shida gani? Akamsogelea kwa nia kumuuliza. Alipomsogelea kumuuliza, Abu Jahal akaanza kujibu. Majawabu ya Abu Jahal aliyoyajibu, nitaomba kidogo munivumilie dakika mbili, kisha nitarejea hapa tuunganishe hii habari. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuko Madina. Tarejea hapa kwenye majawabu ya Abu Jahal. Mara Mtume akasikia habari kwamba Abu Sufiani wapita atoka Sham aelekea Maka, na ana mali ya Makuraishi wa Maka na ina mali nyingi sana msafara wake, Ametoka kufanya biashara ya watu wa Maka, akirejea Maka kila mtu atampatia hesabu yake, habari zimekwisha. Akitumwa zamani Abu Sufyan, ikamjia ripoti Mtume Abu Sufyan wapita na nje ya Madina na ana msafara wenye pesa nyingi sana. Asema mwenye Rahiqul Makhtum, takriban dinari za dhahabu 50,000. Pesa nyingi sana hizo, dinari za dhahabu 50,000. Mtume akatoka Madina kwenda kuushika msafara wa Abu Sufyan ili achukue ile mali. Na Mtume si mtu kupora watu. Nyote mwakumbuka Mtume aliishi Maka, akapatiwa utume akiwa Maka, akasumbuliwa, akababaishwa, akaonewa, wakadhulumiwa watu wake, wakanyang'anywa watu wake, wakaporwa watu wake, wakatolewa katika mji. Mtume alikwenda kwenye msafara ule kuchukua ile mali awaregeshe masahaba mali yao walioporwa wakiwa wapi? Wakiwa Maka. Na huyu Abu Sufyan kama yuko hapa yataka kwenda mjini, haendi mjini kijingajinga, ana mali nyingi, lazima atume mtu kwanza, nenda hapa mpaka Kibarani kwa mfano, angalia, je, njia iko salama? Kisha yule mtu arejea, bana, njia iko salama. Haya, yeye ndio yaenda. Wakati atumana wajumbe kwenda kuangalia njia iko salama ama iko salama, Abu Sufyan akapata ripoti Muhammad ametoka Madina kwa lengo la kushika msafara wako apore mali yote ya watu wa Maka. Abu Sufyan kusikia maneno haya akabidi atafute namna ya kuokoa ule msafara wa watu wa Maka ile mali yao isiporwe. Njia ni gani? Njia tumtume mtu mmoja akimbie mbio mpaka Maka, awaambie watu wa Maka wafanye bidii watoke waje wazuie mali yao isiporwe na Muhammad bin Abdullah. Tumtume nani mwenye afia na mbio farasi wake? Tumtume Dhamdham Al-Ghifari. Huyu jamaa kwa na nguvu sana na farasi wake ana afia kweli kweli. Sasa Dhamdham, toka hapa, kimbia Maka, waambie watu wa Maka wafanye bidii watoke. Wakichelewa kidogo tu Muhammad atakuja atachukua msafara wao, na tija yake watu wa Maka wote watakuwa maskini. Dhamdham akachukua farasi mwenye nguvu na afia, akapiga mwendo kuelekea Maka ili kwenda kuwatangazia watu wa Maka msafara wao kwa mahali pabaya. Huyu Dhamdham kabla hajaingia Maka alisimama nje ya Maka kidogo, akasema lazima nilifanye jambo ambalo kwamba nikiingia nalo mjini wataacha shughuli zote waje wanisikize. Nifanyeje? Akavua nguo akazipasua pasua mashimo shimo mingi, halafu ile farasi wake akamkata pua akawa toka madamu, halafu akampanda ile farasi kinyume nyume, yeye ameelekea huku, farasi huenda huku. Ameingia Maka katika hali hiyo, huku apiga kelele, ya mashara Quraish allatima allatima, jamani, msafara msafara. Wakaja watu wote wa Maka, msafara una nini? Jamaa, msafara umekaa mahali pabaya, mkichelewa kidogo tu Muhammad ataufikia msafara na atapora mali yenu yote na nyote mtakuwa maskini wakati huo. Baada ya kutoa salamu hizi Dhamdham, Abu Jahl ndio yaingia msikitini. Akiingia msikitini kumbana na nani? Na Sayyidina Al-Abbas amngojea andike barua. Ndio ule wasiwasi alionao kwamba msafara uko wapi? Mahali pabaya, mkichelewa kidogo utapora na Muhammad, habari zitakwisha, mtakuwa maskini. Tazama kadhia, ndoto yasema ya ahla ghudhur, enyi watu wa vitimbi, infiru ila masarikum fi thalath, nendeni mwende mkaolie baada ya siku ngapi? Siku tatu. Siku ya tatu kumekuja ripoti watu watakana watoke waende wakachukue msafara. Jamanini, hamuoni kama hichi kifo? Hamuoni kama haya ni mauti ya waita? Lakini wanazuoni wakwambia kwa ule uzito wa ile mali iliyokuwa imebebwa na Abu Sufyan, Jamaa habari za ndoto zote wakazisahau, wakapiga tarumbeta, watu watoke waende wapi? Wakakomboe msafara. Kumbe hawaendi kwenye msafara babangu, kwenda kuuawa. Mtume Muhammad na Ramadhani amalizika jamaa. Moja ya hasara Ramadhani imalizike na bado inabaki ya madhambi. Bali insanu ala nafsihi, kila mmoja ajijua. Siku 19 ulizozifunga wasijua wewe mwenyewe ulizifunga vipi. Wajua uweza ukaingia kaswali hapa, ukaswali ukapiga salamu ukitoka, ushaswali adhuhuri wewe, ashaswali alhamdulillah, lakini roho yako mwenyewe kwambia hujaswali wewe, ukaenda kutia siku tu pale, ukainama ukainuka ukaenda zako. Na kuna temu utaingia uswali ukaenda nje huko mwenyewe ujihisi leo umeswali. Sasa na hizi somo ulizozifunga wewe mwenyewe wazijua kama zilikwenda vipi, zilikuwa wewe mwenyewe wazijua. Bali insanu ala nafsihi walau alqa maadhira, hata akajipatia udhuru ajijua mwenyewe saumu zangu mimi ziko ama haziko. Zilizopita zishapita, zilizomo ndani yake babangu. Mtume Muhammad wakati kama huu wakijifunga kweli kweli. Sasa kueleza hayo ya Ramadhani. Bwana mkubwa kule katika njia akawaambia watu wake, kaeni hapa. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliotabiri vifo vya Makuraishi wa Maka kabla vita vya Badri ni huyu mwanamke anaitwa Atika, maanake aliviona usingizini na akawaelezea jamaa mwanakuuliwa, lakini kwa kuwa yashapangwa yawe ni hivyo, lazima yawe ni hivyo. Mambo ya Mwenyezi Mungu aenda namna hiyo, hata kama ukasikia, lakini maadamu ishapangwa iwe ni hivyo, lazima iwe ni hivyo. Mfano, Mwenyezi Mungu asema tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu. Angalia hino sura imeteremka miaka 10 kabla hajakufa huyo Abu Lahab. Ilikuwa kwa shindi ya silimu, Qur'ani hiyo imezungumza urongo. Maana angesilimu angekuwa ni msafi, hana tena madhambi, sivyo? Na Qur'ani ilikuwa imezungumza urongo, lakini maadamu Mola ashataka mambo yawe hivi, ayasema kabla. Jamaa, Abu Lahab ataingia motoni yeye na mke wake. Haingia akili acha nikasilimu, haiwezi kuja akili hiyo. Miaka 10. Wacha hayo nyambali, miaka 10 mingi. Hapo kwa hapo Mtume aswali leo kabla Baitul Maqdis, mara ikamjia aya lekea Maka. Wakati wewe Muhammad elekea Maka, sayaqulu sufahau minan nas ma wallahu aqiblatihim allati kanu alaiha, watakuja kusema watu wapumbavu. Qur'an inasema sufaha, watu wajinga. Watakuuliza watu wajinga, mbona mwelekea hivi badala ya kuelekea hivi? Watakuuliza Muhammad. Mtume ameswalisha alasiri kutoka nje, watu wajinga wanafuatia, bana, mbona mwelekea hivi badala ya hivi? Qur'an ishasema. Baada ya Qur'ani kusema, litakiwa wanyamaze, wawe si wajinga wao. Qur'ani madamu ishawaita ni wajinga na wao kweli ni wajinga, ilibidi waje wamuulize Mtume, mbona badala ya kuelekea hivi mwelekea hivi? Ndoto ishawaambia infiru ila masariku fi thalath, tokeni mwende mkafi baada ya siku ngapi? Siku tatu. Siku ya tatu imekuja ripoti, watu watoka waenda hao waenda kuuliwa. Mtume akamwambia watu wake, bakini hapa. Yeye akawa atiatia raundi kuangalia mazingira ya Abu Sufyan kwa wapi. Kule njiani Mtume akamwona mtu mzima, shekhe kizee kibedui, akamsimamisha Mtume akaanza kuzungumza na yule mzee. Mazungumzo yake na yule mzee, Mtume akamuuliza, nasikia kuna grupu mbili hapa watafutana, kuna grupu ya Abu Sufyan na kuna grupu ya Muhammad. Hawa watu nasikia watafutana, habari zao ni vipi? Akamwambia, mimi habari zao ninao wote wawili. Grupu ya Muhammad habari zao nazo, na hapo yongea nani? Ongea na Mtume, na hajui kama ndo Muhammad yule. Na Abu Sufyan habari zao ninazo, nitawaambia kwa sharti muniambie nyinyi kina nani, na muulizeni Muhammad mwenyewe. Sasa akimwambia mimi ni Muhammad, hatamwambia.
Mtume akamzidi mahesabu yule bwana, akamwambia tuambie, alafu mimi nitakwambia sisi kina nani. Mzee akamwambia nasikia Muhammad na maswahaba wake walitoka Madina tarehe 10 ya hii Ramadhani. Ikiwa ni kweli siku hiyo walitoka Madina, hawa watu sasa wako mahali fulani. Mtume akamwangalia Sayyidina Abubakar kama kwamba yale aliyosema yule mzee ni vile vile kweli hapo mahali alipoacha maswahaba, huyu mzee amepataja. Abu Sufyan nasikia tarehe fulani yuko mahali fulani, kama ni kweli basi sahihi hawa watu wako mahali fulani, na kweli wakawa wako mahali. Shawambia hana nyinyi kina nani? Mtume akamwangalia akamwambia, nahnu min ma'in, sisi kutokamana na maji. Mzee akashangaa, maji vipi sasa? Maji ya Iraki ama maji kitu gani? Lakini hapa Mtume alitumia tauria kwa sababu asili ya mwanadamu ni nini? Khuliqa min ma'in, ndio asili ya mwanadamu ni maji. Sisi kutokamana na maji, ili jamaa yoshangaa, Mtume ndio yenda zake sallallahu alaihi wasallam. Ashachukua ripoti kidogo kuhusu hii kadhia. Akifika Mtume Muhammad kwenye jeshi lake, akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib, mtoto wa nyumbani huyo, na sahaba mwingine, hemfanyeni msako msako, angalieni mazingira huko kwa semaje. Wakati wazunguka zunguka kina Sayyidina Ali bin Abi Talib wakamshika watoto wawili. Hawa watoto wana wanyama wawanisha maji. Sasa wakawachukua wale watoto wakaenda nao mpaka mbele ya hadhara ya Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Masahaba wakawa wahoji wale watoto. Kuna grupu mbili hapa zenu. Kuna grupu ya Abu Sufiani wenye msafara na grupu ya watu wa Maka waliokuja walioitwa. Nyinyi muko na grupu gani? Vijana wakamwambia sisi tukuja na watu wa Maka. Masahaba ambia urongo. Sababu masahaba akili zao zafikiria ule msafara una mamilioni ya pesa shekhe. Sasa hawa sasa tudangaa tusijue habari za msafara wao, tuende tukaupiga. Hawa bana tuwachapeni. Lete fimbo, kaletwa fimbo. Wakatandikwa wale watoto. Mtume yoswali sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhia kwa vuli kwake takao yasikia. Wakawauliza tena, kila kuuliza tuko na watu wa Maka sisi kiboko. Wakachapwa wale watoto mpaka kuona tuumia sasa. Ili tusiumie tuwadanganye. Wakaanza kwa tuwadanganye. Ehe, tuko na grupu gani? Sisi tuna Abu Sufyan. Wakawaacha. Hiyo sawa, waacha. Mtume apiga salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, kuwacheka. Amfanyie feki sana. Hawa vijana waliwaambia ukweli mkawapiga. Walipowadanganya umewaacha. Na hii ndio tabia ya mwanadamu. Tabia ya mwanadamu ni hino. Ukimwambia ukweli hataki. Kwa mfano mimi sasa hivi nije hapa, jamaa bana, kura ijayo mimi nataka mnisimamishe niwe hapa hii sehemu Kwahola hapa, mimi niwe MCA wenu hapa. Na mimi nawaahidi bana, kiwa MCA hapa nitafanya kazi ya msikiti bure, nitaswalisha bure, nitatoa khutba hapa na nini, haya maisha yaendelee. Sinawaambia kweli, hamtonipa kura. Lakini nikija bana, mimi nipeni kura, nitawajengea barabara juu ya mbingu bila ya pila, mpite juu juu. Ah, huyu ndiye kabuli takbir, mpeni kura. Ona tabia mwanadamu eh? Ukimwambia ukweli hataki. Ukimdanganya ndipo sasa bana, sisi tuko na watu wa Abu Sufiani, wakaachwa. Tunakamwambia haya, niambieni mimi sasa, Mungu ana grupu gani ya watu wa Maka? Ambia si nishambia. Ah, sasa mimi niko na haja na hawa kuliko hao wa Abu Sufiani. Mimi na haja na hawa. Mtume sasa huyo awahoji wale watoto, sikize mtu mwenye falsafa huyo.
Allahumma salli wa sallim.
Kama unataka kuwa wakili, hebu soma sera ya Mtume. Washewi shay yudhkar. Katika watu mimi maisha yangu niliona wanaojua kuhoji, sijaona kama mwalimu wangu Ustaz Shabani. Waweza ukamdanganya mara 1000 kabla hujaondoka pale ulipo, akakupatia sala moja ukamwambia ukweli ukashtuka, ah, ushajisema. Na ndio nenda zako, kwambia nenda, ashajua kila kitu. Walifikiaje? Walisoma ni sera ya Mtume. Mtume awahoji vijana, ana mbieni watu wa Maka walikuja wako watu wangapi? Ah, tujui wingi sana hao.
Wingi Muhammad wa watu ni wingi, hesabu yenu na wale wa jamaa wingi sana. Mtume anataka kujua hesabu figa wako ngapi na vijana wako nao lakini hawajui. Sikiza mwenye falsafa watu pasala wakilijibu watajua wako watu wangapi wale. Mtume akauliza kwa siku moja mwala chakula kiasi gani? Ambaye tulangamia 9 ama 10. Tunasema shajua hesabu yao. Kama sasa hivi mwombe mpishi, bana mimi nataka kualika watu hapo msikitini waje wale. Atapiga hesabu hapo kuna watu wangapi hapa? Hapa kuna watu 400. Akwambia hao kilo kadhaa zitatosha. Mtume aulize hesabu ya chakula chao, alipoambiwa tu ngamia 9 10, asema shajua wako wangapi hao? Kama si 900 ni 1000. Haya, katika wale waliokuja, nyinyi mwamjua nani na nani aliokuja? Sisi tunamjua fulani amekuja, Utba amekuja, Sheiba amekuja, Walidi amekuja, yani wakatajwa wale vigogo. Masahaba wagogoa macho kwa nyuma wasikia watu wanaotajwa. Mtume akawageukia akamwambia hadhihi Makka. Kule Makka hakuna mtu, Makka yote kuja hapa, Makka yote iko hapa. Leo Makka kad alqat ilaykum aflafu kabidiha. Mtume anambia masahaba, leo Makka imewaletea sehemu ya maini yake, vipande vya maini viko vote, viko pale vigogo. Kisha Mtume akawaacha wale vijana waende zao. Watu wa Makka nao wakatumana watu huku waje waangalie ukubwa wa jeshi la Mtume. Alipokuja kijana akawaangalia watu wa Mtume akasema hao watu kidogo sana hao, lakini shajua wako wangapi. Akarejea, haya tuambie, umewaona wale jamaa? Nimewaona. Wangapi? Ambia mimi wale niliowaona hawazidi 300. 300 hawazidi. La'alla lahum kamina, labda wengine wanajifita nyuma matatu, nyuma tukutuku, lakini wale mimi niliowaona hawazidi wangapi? 300. Wakasikia raha tu Maka, hesabu ndogo sana hiyo. Au tuwachapa tuwamaliza corona, tuwafungia lockdown kwenda kila mtu ashika njia zake. Ujamaa akamwambia ngojeni, tulieni. Hesabu ya mtawachapa, mtawafungia, mtawapiga lockdown, ondosheni. Kwa nini? Asema nimewaona watu ambao kwamba sura zao hawana sababu ya wao kucheka. Yaani naona watu wankasirika kweli kweli. Hao watu wana hasira, sema jamaa ana hasira kama nyati. Unajua nyati yule bull yule ukimuudhi hasira zake la ilaha illa Allah. Sasa mimi fikira zangu hakuna kupigana. Tuache mambo ya vita, turejee. Yule kijana aliposema maneno yale, Utba ibn Rabia akamwambia mimi na Mungu kijana, tusipigane. Utba akaomba, jamanini, naomba tusipiganeni. Jamaa akaanza kumzoma, hawezi vita mwanamke huyo. Aogopa nini? Aogopa vita. Siku moja pia Sayyidina Ali bin Abi Talib aliachwa Madina na Mtume. Akaambiwa keti Madina hapo. Watu wakaenda vitani. Zefe zikwenda vitani. Zefe kubwa hii. Sasa yuko mtaani Sayyidina Ali. Mara jamaa akirejea akamwambia hajiwezi huyo. Mtume akwenda na watu vitani, mwanamke angalia afungiwa hapo, wanafiki wale Madina. Mwangalie mwanamke hawezi kupigana mpaka anaambiwa bakie mtaani hapo. Kama Sayyidina Ali hawezi kupigana, awezaye nani tena jamaa? Sayyidina Ali akaingia yaani huzuni, mbona natukanwa? Akaenda kwa Mtume akamwambia, bwana mimi natukanwa Rasulullah. Watukanwaje? Asema jamani, mimi siwezi kupigana, mimi mwanamke siwezi vita. Mtume akamwambia hawakuelewa kadhia hao. Nabii Musa alipoondoka alimwacha Haruni atunze mji. Na wewe Ali kwangu, akasema Ali minni kama manzilati Haruna bi Musa. Ali kwangu ni kama Haruni kwa Musa, ila la nabiyya min ba'di, isipokuwa kuna mtume baada yangu. Lakini aliambiwa hawezi vita huyo. Utba akaambiwa hajiwezi huyo, angalia ataokopa sasa. Mimi sijiwezi. Wewe mbona unataka watu waregee? Asema sisi na watu wa Maka tuna familia, tuhusiana na wao, ni abnao umuma jamaa.
طيب.
Tukipigana na wale tutatia hasara katika familia zetu. Kuna wengine kuna amni zao, watu wako Maka kuna amni zao pale, Kuna wajomba zao, kuna haja gani tupigane na watu wa Maka wenzetu? Utba akapenyesha fikra, lakini ikashindikana, ikawa ni lazima watu wapigane. Msikize mtu wa pili anayetoa ishara watu watakaouliwa kwenye Badri, atabiri vifo vya watu, ni mwenyewe Badrul Buduri sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala.
Mtume Muhammad usiku wa kuamkia Badri, baada ya kusoma dua nyingi sana, alitoka akawa ameshikilia kijifimbo mkononi, atembea nayo ile fimbo katika uwanja wa Marakatu Badri, ile sehemu walipigana watu wa Badri. Na Muislamu hakika, hebu tamani uende ukakanyage ile ardhi ya Badri, tamani. Na kama hujatamani uwe na mahaba na dini, hebu tamani uende kwenye Uhud, tamani uende kwenye Khaibar, sehemu walipigana Waislamu na makafiri, tamani kwenda. Mtume alitembea kwenye Badri, uwanja wa Badri, akawa alionyesha masahaba, muona hapa hadhihi masra'atu fulani, hapa tauliwa mtu fulani, utabiri wa pili huo, na hapa tauliwa fulani, na pale vita vijaanza, mbona tupate utabiri wa vita vijaanza? Asema mimi sishakwambia hapa tauliwa fulani, wewe baada ya vita njoo uangalie. Akatoa hesabu Mtume ya wale vigogo watakaoangushwa, wakashangaa masahaba, huyo pia atakufa, huyo pia atakufa. Ataja mwingine, na huyo ataangushwa hapo, huyo pia atakwenda, huyo pia atakwenda. Mtume akarejea ndani akapumzika. Siku ya pili, siku ya Badri, raia wampendao kiongozi wao wakamwambia kiongozi, tumekujengea kibanda, kaa pale upumzike, watu waachie sisi. Raia wa hakika wanampenda kiongozi wao. Kiongozi anayependa raia wake akamwambia, nitakwenda kibandani, lakini kwanza mpaka nipange namna ya kupigana, tupange safu, tuweke mambo sawa sawa, ili vita vikianza mimi nipumzike pale, habari ziwe mzuri. Mtume akaanza kuwapanga jamaa, na muda ushakwisha. Mtume alipoanza kuwapanga jamaa, kuna mmoja akawa kidogo ametoka kwenye safu, aitwa Sawadi. Sawadi ametoka kwenye safu na Mtume ana fimbo apanga panga watu, wewe kuja hapa, kaa vizuri. Mara akamgusa yule Sawadi na fimbo, istawi ya Sawadi, kaa sawa babangu. Yule Sawadi akafanya fujo, ah, nini wewe? Asema aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume. Maswahaba akashangaa, huyu jamaa na wazimu katika hali hino, jamaa kutoa roho zao Mtume awe salama, yeye Mtume umeniumiza, au atakaje nikulipize? Hapa kumlipiza nani? Mtume. Ah, mpeni fimbo. Akapewa fimbo, haya mlipize Mtume. Alipopewa fimbo akamwangalia Mtume, akamwangalia, wakati mimi ukinipiga na hii fimbo kwenye tumbo, sina nguo ya juu, umenigusa mwili, sikukunigusa nguo, ondosha nguo ya juu nikuguse mwili, kupige vizuri umie. Masahaba akaona mbona hana heshima bila Mtume bana, amkosea Mtume adabu na maneno kwenye vita. Sawadi kumbe ana akili kuliko masahaba walioko pale wote. Angoja nini? Angoja Mtume afungue matumbo yake. Akafungua matumbo yake Mtume. Sawadi akatupa fimbo kando, akamkumbatia, akamshumu Mtume tumboni, akagaagana tumbo la Mtume, asikia raha kweli kweli yule Sawadi. Mtume akamuuliza, ma hamalaka ala hadha ya Sawadi, mbona fanya hivi? Amwambia Rasulullah, hivi ni vita, na kwenye vita kuna kuua ama kufanyaje? Kuuawa. Natamani hasa nikija nikiuawa iwe mwili wa mwisho kugusa mwili wangu ni mwili wako ya Rasulullah. Baraka, tafuta baraka za Mtume. Tukiawacha Sawadi marefu na kuna habari ndefu za Sawadi. Mtume akaingia kibandani kupumzika. Kabla hajaingia, jamaa wakasema kabla ya kupigana, ikawa pale Badri kuna visima vyote Waislamu shaviziba, kimbakia kisima kimoja tu. Kisima chenyewe kiko upande wa Waislamu. Makafiri wamekuja, kiu kimewashika, maji hakuna. Kisima kiko wapi? Kiko upande wa Waislamu. Akaja fidhuli mmoja, Al-Aswad ibn al-Asad al-Makhzumi, asema mimi lazima ndenkateke yale maji, panga pangua, lazima ndenkayanywe yale maji.
Hii kiu inaumiza maji yale pale, kwani kina nani wale? Akatoka kwa nia kwenda kunywa maji. Sayyidina Hamza akamuona, nani yule? Ambiwa ni Asad yule bin Asad al-Makhzumi, anini na kunywa maji? Au wazimu ule. Panga pangua na yeye maji hatuyanywa. Huyo antia kiapo lazima ni yanwe. Sayyidina Hamza katia kiapo huwa huyanywi. Akamshangilia, akamtapilia, akampiga panga la maguu. Lakini huyu akawa ana kiapo lazima atapilia ile maji ya yanwe. Akawa ajikokota kuyafikia maji. Sayyidina Hamza akamchanganya, akamchanganya, akammaliza. Mtume akauliza nani huyo? Akamwambia ni Aswad huyo Ibn al-Asad, mtu wa kwanza kuuliwa kwenye Badri ni huyo. Mtume asema huyo ndo aliouliwa wa kwanza, na katika ummati Muhammad wa kwanza kuingia motoni ni huyo. Mtakapoambiwa haya waliomkanusha Muhammad aingie motoni, wa kwanza ni huyo, atasimama aingie wa kwanza. Ikawa game haijaanza tayari moja moja bila, bado mambo hayajaanza, lakini tayari ashayaona yule mwanamke kwamba watauliwa watu wa vitimbi.
Bila
Sasa watu wa Maka wakatoka watu watatu, ili na kule pia kutolewa watu watatu, mubaraza uanze. Wakimalizana hawa watatu ndio watu wachanganyane. Upande wao akatoka Utba na Shaiba na Walidi. Utba na Shaiba ni ndugu. Walidi ni yule aliyoelezewa ndoto wa kwanza. Tena yeye ndo anaelezewa ndoto wa kwanza, infiru ila masarikum fi thalath. Na yeye katika mubaraza atoka wa kwanza. Wakasimama akamwambia Muhammad, lete watu kufu yetu, lete watu klasi yetu.
yule
Hamjanielewa. Lete watu kwa kwamba wafanana na sisi kwa cheo. Mtume akatoa watu watatu, akamtoa Aufi, akamtoa na ndugu yake Muawadh, akamtoa na Abdullah bin Rawaha. Wale wakauliza, nyinyi kina nani? Ah, mimi fulani na fulani na fulani, ambao tuwataki hao, rejeni. Tunataka watu kufu yetu,
Rashid
tunataka watu ambao kwamba damu zikimwagika ziwe zimwagika za kikweli kweli. Tunataka watu wa Maka, tukianza kupambana tuanze na watu wa Maka. Tunakamwambia rejeni, rejeni. Akamwambia jamaa karejea. Waliporejea, Mtume kwanza akamchagua nani? Akamchagua sahaba mmoja huyu Ubaida bin Harith. Anakuwa kwenye mtu mzima kidogo Ubaida. Nenda pale. Sema huyu ni mtu. Asema Hamza nenda. Hamza gani? Bani Hashim. Asema hao ndio tunataka. Ama ngoja kupe mwingine tutakupatia ile yenyewe sasa. Ali bin Abi Talib nenda. Tunataka hawa. Tukiua tumeua mtu kwenye Uislamu. Hawa watatu kila mmoja ni Uislamu wote. Na ziko hadithi kwamba hawa watatu, katika hawa kuna mmoja ni dini yote, Uislamu wote ni huyo. Katika Khaibar Mtume alikuwa kupigana, ikatokea mambo marefu, mara mtu mmoja ndo akabahatikiwa kuja upande wa Waislamu. Alokuja mtu mmoja ni jitu la maana, lauliza nani yuko tayari kuacha watoto wake mayatima aje pamoja na mimi mbele hadhara ya Waislamu, mbele hadhara ya Mtume. Mtume akasema, jamaa, man yubarizuhu, na atapambana naye huyo? Watu kimya. Kuna mtoto wa nyumbani hapa, ambaye mimi nitapambana naye Rasulullah. Sayyidina Ali ambaye niachie mimi huyo. Mtume akamwambia Ali, ngoja jamaa, kuna mwingine? Hakuna mwingine. Mara nne tano kuulizwa hakuna mwingine. Mtume akaona sasa kama hakuna mwingine, tumtoeni huyu. Akamtoa mtoto wa nyumbani, akavua kilemba, bahati yake Sayyidina Ali akavua kilemba, Mtume akamfunga nacho Sayyidina Ali. Katika riwaya akachukua na upanga wake akampatia, hanenda. Wakati waenda, sikiza maneno, wakati waenda kupigana, Mtume asema leo kumepambana ukafiri wote na Uislamu wote kwa mtu mmoja. Uislamu wote ni mtu mmoja kumbe tu, Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Mkasimama
Jamaa akasimama kutaka kupambana. Kupambana nani yule? Huyu ni Hamza na Ubaida bin Harith na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shughuli ikaanza. Hamza akampiga mtu na chini, Sayyidina Ali akampiga Mtume chini, Ubaida akapata shida sana. Huyo Ubaida akapata shida sana, akalemewa, akatiwa jeraha la kuumiza sana. Lakini hawa Banu Hashim washafunga hesabu yao asubuhi mapema. Sema jamaa kwambia tufunge hesabu na wewe first leg au mwangalia mpira ni. Tufunga hesabu ile mchezo wa kwanza ule. Kabla kuregeleana sishamaliza. Watu wa Banu Hashim washamaliza hesabu kitambo. Kwa kuwa washamaliza hesabu yao wao wakamrejelea huyu watatu sasa. Wakamchanganya. Wakawa tayari ngoma ndio yaanza, mpira umekuwa ndani 4 ngapi? 4-1. Washapigwa watu wanne huku, huku ni mmoja kwa maututi. Mtume akapumzika ndani. Nukta yangu ya mwisho saa 8, na pia kusema sana siwezi. Mtume akapumzika ndani kwenye kibanda, vita vaendelea, na kuna mengi tumeawacha, lakini ni kwa dhiki ya wakati. Jamaa pambana ndani, mara mtume akalala usingizi mwembamba sana. Ule usingizi yani mtu apita nje umsikia huyo huyo azungumza, lakini uko usingizini, yani ndio waanza kuchukuliwa na kulala. Mtume akalala hivyo, alafu akaamka. Akiamka mtume akasema, ah, tushashinda. Mbona tushinda? Asema namuona Jibrili hivi sasa, namuona nani? Jibrili ateremka aja vitani. Si yeye peke yake, na Mikaili yule pale, na Israfili na Israili na gurupu la malaika wamekuja, wamependeza, wamevaa vile vyeupe, waja kweli kweli katika Badri. Na masahaba wasema kwenye Badri ilifika mahali wewe mpiga mtu panga, hujamfikishia panga, jamaa tayari yuko chini. Nani amemuua huyu? Ni wao malaika. Sasa wewe pigana na mtu ambaye kwamba msaidizi wake ni Jibrili, utashinda kweli hapo? Hakuna kushinda. Wapigana na mtu msaidizi wake ni Mikaili, msaidizi wake ni Israfili, kuna kushinda jamani? Mshaambiwa kuanzia mwanzo na hakika, infiru ila masarikum, ndeni mkauawe. Wamekuja sasa. Jibrili ndio huyo yuwashuka, allamahu shadidul quwa, yuateremka na panga la meremeta, yuwapiga kweli kweli. Mara mtume asema nipeni dhirii yangu. Unajua dhirii ile nguo ya vita ile. Hii ndio hatari kubwa zaidi sasa. Komanda aingia mwenyewe kwenye Badri. Akawa mpumzika, awachia tu jamaa malizane. Lakini alipoona hii hali inakuwa na kivengine, sasa anaingia mwenyewe. Badrul Buduri sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kuna hii aya isemayo Mwenyezi Mungu asema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, amewanusuru Mwenyezi Mungu bibadrin, si kwenye Badri, bibadrin, kwa ajili ya Badri ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bibadrin
Si yeye aliyoimba na masahaba kasida tala albadru alaina, Badri ni yeye, kuna Badri gani zaidi yake?
alaina
Akateremka katika uwanja Mtume, masahaba wasema, Sayyidina Umar asema napigana na watu muda mchache, nasikia sauti ya Mtume nyuma yuaja sasa, na hadi hivi hivi Mtume aja huku asoma. Sayyidina Umar asema mara namsikia Mtume yuaja na asema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur.
wa
Asema hiyo aya niisoma kila siku, lakini sikujua hiyo jamu ikusudiwa hapa ni jamu gani. Kumbe sayuhzamul jamu ni kwenye Badri, watakimbiana jamaa. Mtume ateremka na upanga mkononi huku yosoma aya sayuhzamul jamu wa yuwalluna, watakimbiana jamaa. Lakini huyo anayekuja na panga nani? Ni rahmatan lil alamin, ni sikitiko kwa kila chenye roho. Hata makafiri, lakini roho wanazo hawana, wanazo roho, na yeye ni rahma kwa kila chenye roho. Mtume pale pale awaone huruma makafiri. Ah, panga ili panga la Mtume halibahatishi, likija limekuja. Mtume akaona hili nitawaumiza sana. Sasa ili siwaumize, Mtume akainama chini akachukua mchanga, akapigana mchanga Mtume.
Kisha kaurusha juu ule mchanga. Mola mwambia Mtume Muhammad, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha, ni Mwenyezi Mungu alirusha ule mchanga Mtume ukaingia katika macho makafiri, wakawa hawaoni tena.
Rama.
Sasa tazama hatari, wapigana na watu katika hilo jeshi kuna masahaba wenye imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika vita hivyo kuna malaika wameingia ndani. Vita hivyo hivyo wewe huoni tena. Vita hivyo hivyo ndani kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utachukua ushindi gani hapo wewe? Mtume arusha mchanga kwa sema shahatul hujuh, zimedhalilika nyuso zao, na kweli wamedhalilika kikweli nyuso zao. Kwa hivyo wa kwanza aliotoa ishara kwamba kutauliwa watu ni Atika, shangazi yake Mtume, na wa pili aliotoa ishara kutauliwa watu ni mwenyewe Mtume. Mtume atoa ishara mara mbili. Ishara ya kwanza alionyesha watu kutauliwa mtu hapa, kutauliwa mtu hapa, kutauliwa mtu hapa. Ishara ya pili ya Mtume ni kabla ya kuanza mubaraza, kabla ya kupambana, walipokuwa wametokezea makafiri waja, Mtume akauliza, namuona mtu mmoja pale ana ngamia mwekundu, nani yule? Akaambiwa yule ni Utba. Utba ni upi? Utba ni yule ambaye kwamba aliwaambia wenzake tusipiganeni. Mtume akasema ni Utba yule? Akasema yeye ndiye. Mtume akasema in yakun fi ahadi min alqaumi khair fasahib jamal al-ahmar, wale wanaokuja kama kuna mtu ana kheri ya wenzake wote amebeba, ni yule mtu mwenye ngamia mwekundu. Mwenye ngamia mwekundu aliwakataza tusipiganeni, lakini kwa kuwa ishakuja ni lazima waje wafe. Wakamkhalifu mtu mwenye ngamia mwekundu aliwaambia tusipiganeni, wakajitia kuja kupigana. Matokeo yake ikawa ni maajabu katika ulimwengu, hayajawahi kuonekana. Siwezi kuendelea na hii somo kali na jua la waka sana, na nitaanza kusikia kiu sasa hivi, na kwa bahati kwa naendelea, Sharifu aliingia, labda si labda, na yeye hapa nyumbani kwake, tumwachie nafasi aseme na Uislamu matayasara. Lakini ningetaka sana mimi nipae siku mbili, ila tu wale walioelezea taka siku mbili hawakuelewa kwa nini siku mbili, hawakuelewa, lakini sahihi washaelewa. Sasa siku nyingine inshallah tukiwa tutakundukiwa mwaka mwingine tutapeana siku mbili tatu, ya Allah tukamilishe. Lakini kwa leo tukomeni hapa, na haya ndio ambapo kwamba nimekundukiwa kidogo kuyasema katika mambo haya ya Badri, ambapo kwamba siku yake kwa ni juzi Jumamosi tarehe 17, leo 18, jana 18, leo ni 19, Ramadhani yamalizika. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, atakabalie somo zetu, atustiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu na mashehe zetu na ulama wetu, atukidhie madeni yetu tuliohudhuria msikitini na walioko nje wanaotusikia na wanaotufuatilia katika mitandao, sote Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu, atengenezee ulimwengu wetu na akhera yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.